Unachokitaka, kisha soma hizo Suratul Fatiha na hiyo khawatimu Suratul Baqara kwa jambo lako lolote, ukimweka Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo hivi. Wala usihangaike kwenda kwa mganga, sijui kwenda kwa nani, kwenda kwa nani. Na kama unasoma afu kile kitu hakijaja, ujue hakikuwa kheri nawe. Unaweza ukaomba alafu usikipate kile kitu, sawa? Unaweza ujue hicho hakikuwa kheri yako, kwa sababu yad'u al-insanu bisharri du'aahu bil khair wa kana al-insanu ajula. Sometimes mwanadamu huwa anaomba dua yake kuomba shari, mwenyewe anaona kheri kwa sababu ya haraka tu, nipe gari mimi, nipe gari. Mungu sasa huyu mimi natoaga kheri, huyu ni kwa kupitia msafu huyu, huyu nikimpa gari huyu atachenguka, anakupa kiatu kipya, unaona ndula tu zinashuka. Leo unakuja kokoko, kesho champali, kesho kuta unapiga Nike, wewe unapiga hivi mpaka mwisho unapiga Adidas ya Messi. Unaomba gari. Umeelewa? Ukiona unaomba kupitia vitu kama hivi na upewi, havikuwa kheri kwako. Mwenyezi Mungu yeye ukimuomba anakulipa, anakupa kila unacho unaomba, lakini anakupa kheri. Umeelewa vizuri? Unaomba keki tu, mimi sijawahi kula keki tangu nzaliwe. Ukitoka hapo ukigeuka unakutana na kisheti ndio chako. Maana ungekula keki ungetuongopea, hii keki inatoka Unguja, kumbe imetengenezwa hapo. Sheikh Fadhili, sawa? Usikasirike, wewe sio mtu wa keki, kitumbua kinakutosha. Tena unaona yule mama nani? Ah, mama Puja. Ah, alhamdulillah. Tumeelewana eh? Allahu wa rasuluhu. Tumalize hii hadithi moja eh? Babu istihbabi litimai ala alqiraa eh? Huu ni mlango wa usuna wa kukusanyika kwa kusoma Qur'ani. Sawa. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na imepokewa kutoka Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amwele radhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa majtamaa qaumun, na hawajakusanyikapo watu, fi baitin min buyutillahi, katika msikiti miongoni mwa misikiti ya Mungu, yatuluna kitaballahi, wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wayatadarasunahu, na wanadurusishana, bainahum, kati yao, illa, isipokuwa, nazalat alaihimus sakina, huwateremkia faraja, wa ghashiyatuhumur rahma, na inawafunika wao rehma ya Mungu, wa haffatuhumul malaikatu, na huwafunika malaika kwa mbawa zao kubwa, wa dhakarahumullahu, na huwataja watu wale Mwenyezi Mungu, fi man indahu, katika wale aliokuwa nao huko, almalaul a'la. Tumeelewana eh? Yani almalaika anawataja Mwenyezi Mungu. Umeona wale pale wamekaa chini pale wanasoma Qur'ani wale. Wale mnajua wale hivi Mungu anawapa story watu kwa sababu yenu. Wala dhikrullahi, kutajwa na Mungu ni jambo kubwa sana. Leo watu wanakaa wanaulizia, bwana vipi huko? Mbunge kaja? Kaja. Anasemaje kuhusu mimi? Yaani wewe raha yako kutajwa na mbunge sasa. Basi kuna watu raha yao kutajwa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penda kutajwa na Mungu wewe. Ukitajwa na Mungu wewe, hata usipotajwa na huku mtu yote. Sawa bwana eh? Na uwafunika wao malaika kwa mbawa zao. Hafatuhumul malaika, na malaika uwafunika wao kwa mbawa zao. Allahu wa rasuluhu. Swali au maneno tu eh? Safari vipi, maisha darasa nyingine au ushaanza kusafiri? Hatuna swali eh? Rabbana anfa'na bima
'allamtana.
Ngoja ngoja ngoja, sultani mfupi ana maneno.
Hatuna swali ila tuna mimi naombi tu. Kwanza kwako lakini pia kwa wenzangu. Nilikuwa naomba tusome burda kwa ajili yako.
Mimi usisome burda wa. Tumeelewana eh?
Usisome burda bwana. Unaweza kusoma burda ukaangamiza watu. Sawa sawa? Rabbana mfana inatutosha. Rabbana mfana bima 'allamtana, Rabbi allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqina wa karabati lana fi dinina ma alil qutri untha wa dhakar, Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan warzuqni
كل